Pamoja na jeshi la ulinzi walitoa magari ya kuzima moto mawili kutoka jeshi la uokoaji pamoja na gari moja kutoka jeshi la wananchi Mzinga. Kwa walifanya kazi kubwa sana ya kuzima hapa, na tukakubaliana na watu wa TANESCO walikata umeme.
Ndio.
Kwa hiyo eneo lote hapa Msamvu alikuwa na umeme kwa ajili ya kunusuru mlipuko mwingine.
Naona nyaya zilipata.
Ehe, ya nyaya hizo, it was very dangerous yeah. Kwa hiyo na maji yote
Lori limeteketea kabisa.
ya lori, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona utaliona liko upande wa pili.
Lori.
Kwa baada ya kuwa tumezima kabisa kila kitu hapa, baadaye ikabidi kutoa mafuta isikaleta athari nyingine. Kwa baada ya hapo empty tank, kuna chemba moja nadhani ilibaki na mafuta.
Kwa hiyo mafuta yalibaki. Haikuungua.
Kwa hiyo imelipuka.
Gari ilikuwa na chemba ngapi?
Ilikuwa ni mchanganyiko, kulikuwa na diesel chemba tatu, kulikuwa na diesel alafu na petroli. Yeah.
Iliyolipuka ni petroli.
Petroli. Yeah.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata ile ya diesel wakati wanafanya utaratibu wa kuempty yale matanki, hata yale ya diesel yamekutwa ni mafuta machafu.
Yeah. Yeah.
Ina maana tayari effect ya moto
Ilikuwa ilishaingia
Yeah.
ilishaingia mpaka kwenye
mpaka
Ishaingia mpaka ndani.
lile tanki lingine la diesel.
Yeah.
Lakini wenzetu wa zimamoto kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu wali empty mafuta yote, wali empty petroli, wali empty diesel
Yeah.
baada ya tukio la.
na baada ya tukio
Yeah, baada ya tukio.
Aha.
Yeah.
kwa sababu bado kulikuwa na viji element vya milipuko ambavyo vingeweza kutokea baada ya tukio kuwa limeshakuwa rescued,
Yeah.
Sawa.
lakini baada ya kufanya emptying waliweza kuliondoa gari na kufanya hapa mahali sasa pawe angalau pawe salama.
Ndio. Sawa.
Lakini hata hivyo tuna ndio.
Upande wa pili umenusurika.
Yeah.
Nashukuru.
Lakini hata hivyo tuko standby, tuna helikopta zetu mbili ziko hapa standby.
Kwa ajili ya wale wengine.
Kwa wale ambao tutaona watakuwa labda na shida.
Baki njiani mmepishana ambulance nne.
Ndio, toka jana usiku mzima tumefanya hiyo kazi ya kupeleka majeruhi Dar es Salaam Muhimbili.
Yeah. Muhimbili.
Hebu tuone gari yenyewe.
Lakini ripoti tutakupa.
Yeah.
Tuione hiyo gari.
Baada ya kupata maelezo hapa kuhusiana na nini ambacho kimeendelea hapa, mkuu wa mkoa wa Morogoro alikuwa anampa maelezo ya jinsi ajali ilivyotokea, na taarifa ambayo imetokea tena sasa hivi ni watu 68 tayari wamesha fariki, sio tena 64, wameongezeka wengine, kwa hiyo ni 68.
Hata alokuwemo.